Mkoani Geita, wafugaji wa ng'ombe katika pori la Kigosi Mwawosi wilaya ya Bukombe wamelalamikia na kulaani vitendo wanavyofanyiwa na maafisa wanyamapori wa wilaya hiyo pindi wanapokamatwa, huku ng'ombe wao wakipigwa risasi kwa madai ya kuchungia ndani ya hifadhi. Wakizungumza na waandishi wa habari waliofika kusikiliza kilio chao kwenye mnada wao uliopo katika kata ya Busonzo wilayani humo, wamesema wanashangazwa kuona agizo la makamu wa rais linapuuzwa. Wafugaji hao wamesema pamoja na kukamatwa huku ng'ombe wao wakipigwa risasi, wamekuwa wakitozwa fedha nyingi kuanzia shilingi milioni 1 bila kupewa stakabadhi yoyote ya serikali, na hapa wanaeleza.
Ya Bumbas kutoka halmashauri ya wilaya, sio ya mkoa. Tunashangaa sana, alafu inafikia sehemu sisi tunaposema haki yetu wanatuandama kwa kutusonta. Tunafuata haki na taratibu za nchi na kanuni jinsi ilivyotakiwa kabisa. Maelekezo tunayo, na Mtanzania wa sasa hivi sio ule wa nyuma. Mtanzania wa sasa hivi ana utandawazi, anauelewa. Sisi tunanukuru jinsi alivyoelekeza naibu waziri na waziri wa mifugo Mwigulu Nchemba. Tunakumbuka, tumenukuru sana yale maandiko yake. Na hilo swala sasa hivi wanafuatwa, wanafanyiwa kinyemera operation, unatozwa tozo ambayo haijulikani, hata haina risiti. Hilo tamko limetoka wapi?
Tunashangaa kitu kimoja kwamba mpaka leo hii tunaona operation inaendelea. Na shida operation, tunauliza kwamba mheshimiwa alisema kwamba wanasitisha operation mpaka tamko la serikali watakapotamka kuhusu na swala la kutoa ng'ombe porini. Lakini mpaka sasa hivi ng'ombe zetu zinaendelea kukamatwa, na unavyoona ng'ombe hapa zilipo hapa zinauzwa bei ndogo kwa sababu ya kukamatwa. Tulipofuatilia kwamba mkuu wa wilaya ndio aliyetamka kwamba ng'ombe zisakwe zitoke porini. Sasa tunaangalia kwamba wanasaka kutoka ng'ombe zinatoka porini. Shida nini? Tamko la rais limevunjwa la waziri au la? Ndio mpaka sasa hivi tunahangaika kuuza tu ng'ombe kwa bei ndogo.
Kwanza kipindi cha nyuma tumeitwa, tumekuwa na mkutano wa wafugaji hapa Runzewe. Tumefika pale walikuwepo waziri wa mifugo na naibu waziri maliasili. Tukaambiwa kwamba operesheni imesitishwa mpaka takapokuwa wametenga eneo serikali kwamba ng'ombe watolewe porini wahamishiwe wapi. Lakini cha ajabu ng'ombe eneo hawajatenga, lakini sasa hivi tumefukuzwa mpaka muda huu ng'ombe.
Akijibu malalamiko hayo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Amani Mwenegoha amesema tangu litolewe agizo hilo hakuna operation yoyote iliyofanyika wilayani kwake.
Tamko lake pale Geita kwenye mkutano wa hadhara nilikuwepo pia. Nilikuwepo. Na tangu wakati ule mpaka sasa katika wilaya yangu yote ya Bukombe, yale maeneo ambayo yako kwenye jurisdiction yangu, yako kwenye jurisdiction ni mamlaka ya kisheria ya wilaya ya Bukombe, hakuna operation.